Hautajua mti uliokuwa umekita vizuri katika ardhi isipokuwa upepo mkali utakapotokea, na hautajua kiasi cha imani yako isipokuwa pale utakapopata mitihani. Wa inda al-imtihan yukramu al-mar'u au yuhan, na wakati wa mtihani mtu atakirimiwa ama atadharauliwa. Na tumewatahini waliokuwa kabla yenu, na Allah kajalia wakweli wajulikane na waorongo watambulike. Allah hatupatii mitihani kwa sababu anatuchukia, hatupendi. Anatupatia mitihani ili atufutie madhambi tukisubiri. Anatupatia mitihani ili atupatie daraja tukiridhika. Anatupatia mtihani ili atukomaze. Lakini hatupatii mitihani kwa sababu ya kutuchukia. Anatupatia mtihani ili sisi tupate kujuana, mkweli ni nani, mwongo ni nani. Haimaanishi yatambua ukweli wetu baada ya kututahini. Alishatambua mkweli ni nani, mwongo ni nani kabla ya kutupatia mitihani, kabla ya kutuumba, kabla ya kutuleta duniani. Lakini wataka pia sisi tutambuane. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'dhin fayarkumahu jami'a. Ili Allah tutofautishie kizuri na kibaya. Mwanamke kaitwa mbele ya Firaun, yuulizwa ni nani Mola wako? Hakuna majibu aliyopeana isipokuwa majibu yale yale aliyofundishwa na Nabii Allah Musa pindi alipoulizwa na Firaun, wama rabbul alamin, ni nani Mola mlezi wa viumbe vyote? Akasema rabbu samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin, Mola mlezi wa viumbe vyote ni yule aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina mbingu na ardhi, iwapo nyinyi mko na yakini. Lakini Firaun akazidi kufanya istihza. Qala liman hawlahu ala tastami'un, waliokuwa pembezoni mwake wauliza, mwasikia nabii anavyoongea porojo? Inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, mtume aliyotumilizwa kwenu ni mwandawazimu, ajielewi wala ajitambui. Na haya ndo maneno watu waovu siku zote wanaoyadai kwa wale wanaoambia ukweli. Musa akarudi akasema, qala rabbukum wa rabbu abaikum alawwalin, Mola wetu ni Mola wa yule ambao kwamba ni Mola wenu nyinyi na Mola wa wazee wenu, wazazi wenu. Haya ndo maneno ameyakariri huyo mwanamke. Na siku zote mkweli yajulikana wakati wa mtihani. Ndo maulama wakitoa maelezo ni nini maana ya ukweli, wanasema qaulul haq fi mawatinil halak, ni useme jambo la sahihi, jambo la sawa, jambo la uhakika, sehemu ambayo kwamba una yakini. Ukisema jambo la sawa ndo unapata maangamivu yako. Huyu mwanamke ushujaa wake ukadhihirika, na akamwambia Firaun, Allahu rabbi wa rabbuka wa rabbul alamin, Allah ndo Mola wangu na Mola wako na Mola mlezi wa viumbe vyote. Je, unadhania ni mtihani upi alipata baada ya kusema maneno haya? Leo utaona vijana wengi wanachukua mali ya haramu, wanakuambia ustadhi, maisha magumu. Leo unaona vijana wengi wanamwasi Allah, kisha wanasingizia nafsi zetu, hatuwezi, mambo ni mazito, dhiki ni nyingi. Wewe kijana wa Kiislamu, pima mtihani aliopata huyu dada wetu wa Kiislamu, na yeye akathamini dini yake. Siku zote unakuwa mwepesi wa kupoteza kitu ulichokimiliki baada ya kuwa haujui thamani yake. Lakini iwapo tutajua thamani ya imani yetu na dini yetu, hatutakuwa ni wenye kutafuta sababu zisizokuwa za misingi kwa kuiharibu dini yetu na kuiharibu akhera yetu. Hatua aliyochukua Firaun, aliamrisha watoto wake waletwe mbele ya macho yake. Kisha akachukua chungu kilichotengezwa, sufuria iliyotengezwa na shaba, sufuria kubwa imetengezwa na shaba, ikawekwa juu ya moto na ikamiminwa mafuta ndani, na yakawa mafuta yatokota, na mama yuaona. Mbele yake yuko na watoto wanne, watatu Wanaweza kutembea wenyewe na mmoja yonyonyeshwa. Kubali mimi ni Mungu, au na wakaanga watoto wako mbele ya macho yako. Wacha usifikirie huu mwanamke, fikiria wewe mwanamume, uone watoto wako wanakaangwa wakiwa hai mbele ya macho yako. Utachukua maamuzi gani wewe? Utaweza kupata ujasiri wa kuendelea kuwaangalia ama utazimia pale pale na ufariki wewe kabla ya wao? Firauni huyu ambaye kwamba alidai kwamba Musa yuwaleta ufisadi katika ardhi mpaka akawa anataka kumuua, akasema dharuni aktul Musa waliyad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi alfasad. Yataka kumuua Musa kwa sababu ni mfisadi. Huu si ndio ufisadi wa kweli? Huu si ndio ugaidi wa kweli? Huu si ndio uharibifu wa kweli? Kwa nini uwaue watoto kwa kosa lilofanya mama yao kama ni kosa? Watoto hawana hatia, hawajui kinachoendelea. Achukuliwa mtoto wa kwanza, hakuna mwingine wa kumtetea isipokuwa mamake. Yuanang'ana kumganda mamake ili amsaidie, lakini mama yuko na uwezo gani ya kudhibiti watoto wote wanne wasichomolewe kwa himaya yake? Achukuliwa mtoto wa kwanza, yatiwa mzima mzima kwa sufuria inayotokota mafuta pale, na yuwaona mtoto yuwatoa machozi na yuwalia akimlilia mamake. Mama, kitu kimoja tu, kubali tu, mimi ni Mungu, kubali hilo basi. Lakini akabakia kwa msimamo wake, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Amebakia kwa msimamo wake. Alifahamu kwamba hawa watoto nimepewa na Mola wangu na niko tayari watoto wangu kuwapoteza kwa ajili ya Mola wangu. Na ndiyo maisha yetu yanaweza katizwa duniani na watoto wangu, lakini natarajia ninapoenda nitakuwa na maisha mazuri na watoto wangu. Alijua imani yake ina thamani kushinda yote anaoambiwa na Firauni. Mtoto yule ameweza kutiwa katika mafuta yale na akatokota mpaka mifupa ikaachana na nyama, na mama yuaona pale. Siku tena haifanywi jambo hili kwa mara moja, yuapewa muda ili huenda moyo wake ukaathirika akabadilika. Anaambua keti mpaka kesho ufikirie tena. Vile ulimuona huyu alivyofanyika leo, kesho ndo tutamfanya mwingine. Fikiria ubadilishe maamuzi yako.